Mtazamo wako ni upi pale ambapo unasikia vijana watatu wameshirikiana kwenye ngoma moja, lakini hao wote vijana watatu waliwahi kuwa na mahusiano na mwanamke mmoja? Hapa nazungumzia Marioo, Harmonize anacheka, Marioo, Harmonize pamoja na Rayvanny, wote waliwahi kuwa na mahusiano na Paula. Usisahau hiyo, kumbuka hiyo. Harmonize, mbona umeanza kucheka kwanza vipi?
Yaani umenifurahisha tu yani ulivyoongea, lakini kwamba mimi binafsi hauwezi kusema watu walikuwa kwenye mahusiano bwana.
Waliwahi.
Hauwezi kusema watu waliwahi, watatu waliwahi kuwa kwenye mahusiano. I think Harmonize hakuwahi kuwa kwenye mahusiano, zilikuwa tu romance like ile zima taa na nini sinajua. I think kuna remember.
Sasa mbona kuna watu wanasema kwamba walishawahi kutokea kwa pamoja mpaka picha basi zikaonekana baadhi.
Ije kutokea bwana wewe hata wewe mwenyewe una miaka mingapi?
26.
Ah, ulikuwepo kumbe, kwa sababu mambo ni mwaka juzi, na maana labda ulikuwa shamba au ulikuwa wapi?
Kwa sababu nilikuwepo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo Harmonize?
Maybe kama ulikuwa shamba ni because hamna picha yoyote ambayo ilikuwepo kati ya Harmonize na Paula out of zima taa ukarushwa mkonga basi.
Kwa sababu gani mpaka video za Harmonize zinasema kwamba unakumbuka zamani tulivyokuwa. Maana yake nini? Kama unakumbuka zamani tulivyokuwa, it means kwamba tulikuwa pamoja.
Ilikuwa ni private, is not public. Yani kama ilikuwa ni private, is not public.
Private, lakini ndo waliwahi.
Umeona?
Maana yake waliwahi.
Ah, no.
Kwa sababu unavyosema kwamba unakumbuka zamani,
Me I don't agree. Me I don't agree. I don't agree.
haukubali hiyo.
Yeah, kwa sababu I know Amo is that with your mom of Paula.
Kajala.
You know everyone. Yeah, hiyo ndio mtu anaijua, lakini hiyo ilikuwaga tu, sikatai wenda alipita au alipita, lakini haikuwa public kama kwenye mahusiano kama ilivyokuwa kwa Rayvanny. Rayvanny si ilikuwa inajulikana. You know what I'm saying?
Ndio.
Huyu nini huyu dogo mwingine huyu ndio kabisa kashazaa naye.
Anakuja.
Nampenda.
Chumba kipo hapo. Chumba kipo.
Sema handsome.
Weka chumba.
Aje kulipia. Weka chumba.
Weka chumba nalipia. Tunafanya interview.
Unaona hii nini tunarekodi, kwa weka chumba.
Fanya interview.
Tunarekodi. Hicho chumba kiweke.
Sasa aondoke aende wapi?
Chumba.
Kisitoke, si tuko tunarekodi.
Fanya interview mama. Sio tuko na kamera.
Tunafanya interview, njoo tufanyie na wewe.
Njoo basi tufanye.
Hebu mvute.
Alafu nikutambulishe kama mke wangu basi.
Njoo.
Njoo kaka. Eh?
Sasa tupe chumba.
Sio nakupenda.
Kwanza ni nini?
Ah, dawa zangu zile.
Ah, dawa afika acha dawa maskini.
Hata mimi nimpigie.
Ya cancel. Endelee tu hapo hapo. Kwa hiyo wewe uamini kabisa hiyo.
Me myself I don't believe that because I know it was easy moment tu za life, unajua ile. Yaani zile kwenye harakati za kuku aba ku, yani ile kwamba ile muuni kutaka kula kuku na mayai yake. Lakini haikuwa mahusiano ya haya mayai.
Harmorapa, mtu anapokuambia mimi na wewe zamani tulikuwa hivi, tafsiri yako ni nini?
Mimi naweza mtu ulikuwa
Kwa mfano mimi nakwambia mimi na wewe Harmorapa zamani tulikuwa marafiki, it means kwamba tuliwahi kuwa. Na alichokisema Harmonize kwenye video ni kwamba mimi na wewe unakumbuka zamani tulivyokuwa.
hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo, kwa hiyo mimi siwezi kutishika nayo maneno. Hizo si ni maneno tu.
Kwa hiyo naamini Rayvanny na Marioo basi, lakini Harmonize
Mimi naamini Rayvanny na Marioo ambayo ilikuwa public. Marioo tena sio ilikuwa Marioo si ndio mpaka amemweza mpaka katoto saa hizi bwanacho.
mpaka sasa hivi wanasema eti Harmonize na Rayvanny wameshindwa kumpa mtoto, yeye kaweza.
Hamna, kila kitu kina muda yani. Yaani wao sio kwamba eti alishindwa yani. Sababu hata ukicheki kipindi kile alikuwa bado mdogo mdogo, hata mwenyewe inawezekana kuwa tayari, unajua zile. Japo alikuwa tayari ndio hivyo anaruka majuu, anaruka mapopo na nini, lakini ilikuwa labda ilikuwa time ya kutaka kuwa na mtoto. Lakini lazima nahisi alikuwa anaangalia kwa sababu hawezi kukurupuka tu kubeba ujauzito afu juu muone wenyewe kama mpita njia au si.
Kama yuko serious au vipi?
Sasa ushaona kwa Marioo I think but wameweza kukakaa zeni ndio hivi kibendi katoto. Kwa hiyo akaamini kwamba huyu nahisi hata kama tusipoishi milele lakini ataweza kuhudumia.
Uhakika anaweza kuhudumia.
Licha kuhudumia si hizo process zingine, hata kama uwezi utaweza tu, si ushakuwa baba. Kwa hiyo the end of the day ameangalia mtu ambaye anakaa nao na nini na nini, akaona Hebu ni cool hapa, niwe mpole saa hizi, hebu nimzalie huyu baba wa watu na yeye aitwe baba kupitia mimi. Hivyo yani.
Kwa sasa hivi Tanzania, Harmorapa, star gani wa kike unamzimia sana ila hujapata tu nafasi ya kumwambia?
Kumzimia ndo nini?
Kumpenda
Nampendaje sasa?
kimapenzi, natamani kuwa mke wako.
Mpenzi ndo nini? Mimi sitamani kuwa na mke. Mimi ni single boy. Kwa hiyo I don't need wife.
Utakuwa single boy miaka yote?
Yeah.
Kwa nini?
I'm eating run so far.
Ah, hit and run.
Yeah, my man.
Kwa nini unakuwa hivyo?
I'm choice my life because I have kids, so I don't need a wife.
Oh, mtu ukiwa na mtoto hutaki kuwa na mke.
It's not must. For really, but I tell you, it's not must to be wife. Be you, but the kid, your daughter, you have, and you have, you must. You get it. So like me now, but you're gonna die. My kid, you see my kid. I don't see on the camera. Look, this is a baby.
Ah. Harmorapa huyu mwanao?
Yeah, the last.
Ah, mna sura haifanani.
Ah, unajua wewe sasa hapo kwenye sura hapo. Hapo utajua wewe.
Anaitwa nani?
Hata siwezi kusema jina, afu kunaika hapo kwa baba.
Ah, yule wa kike, huyu wa kiume.
Afu bado wengine.
Mbona umeficha sasa kwa Watanzania?
Hamna, kwa sababu don't publish.
Kwa nini wao wanaotaka waonekane?
Privacy life.
Au kwa sababu hawafanani na wewe?
Wanafanana kinyama. Ni mimi mwenyewe kwanza mtoto wangu asipofanana na mimi namkataa.
Kuna picha ziliwahi kutembea mtandaoni kwamba yule mwanao.
Hizo achana nazo. Zile
Na mkali ndo alizisambaza.
Na mkali wenu akasambaza ile.
hizo achana nazo. Mimi mwanangu yoyote hayuko public.
Yule sio mwanao.
Ndio nachokuambia hizo achana nazo, zisikuumize kichwa.
Nisimize kichwa. Sasa kuna hii nyimbo mpya imetoka sasa hivi. Hawa vijana watatu wamekutana kama ambavyo nimesema.
Mbona ni vijana hao?
Ni vijana kwani ni wazee wale?
Wazee wale.
Ah, Harmonize mzee, Rayvanny Marioo.
Wazee.
Wote wazee wale. Kwani vijana wanaisha umri gani?
Wazee sasa. Nikuulize sasa wewe.
Ah, niambie wewe, mimi nakwambia ni vijana.
Ah, basi ehe. Twende nao vijana.
Wameachia wimbo mpya unaitwa Pere. Nikawa nazungumza off mic na Mr. Pimbi, akawa ananiambia ngoma ni kali, sometimes akawa anasema ah, kama Harmonize kafunika, tukawa tunasoma comment na vitu kama hivyo. Ngoma umeitazama vipi kwa upande wako? Au hujaisikiliza?
Ah, nimesikiza, sasa sijasikiza itakuwa unafiki kwa sababu lazima usikilize kwanza afu. Unajua si mimi mwenyewe nafanya, kwa hiyo naazumu kwa madogo anafanya nini?
Wadogo tena, sio wazee.
Atajua wenyewe. Ili hata unapo usijue nimekaa muda mwingi sijaachia kazi, okay. Kwa hiyo naipima uzito wake, naona okay, kwa power yao inaweza ikaenda au isiende pia, kwa sababu hiyo it depend, unaona. Okay, na mimi mnyama nakujaje sasa ili niwapindue.
Upindue.
Sijui umeelewa. Watu hata akisikiza sema da, hapa mnyama naye kaua.
Kaua.
Hata kama ngome zipoenda lakini kaua. Sijui umeelewa zile.
Ndio.
Kwa sababu unajua hii ni vita mura.
Vita ni vita mura.
Vita ni vita mura. So but you wanna drop shit after shit, do more wonders, you know.
Nakubali.
But I don't take easy. So I wanted to show people like, ha, Harmorapa right here in the building. You buy a guy, mama.
Kwa hiyo wanataka kuwafunika Rayvanny, Harmonize, Diamond na wengine.
Kwa
Yeah, this is possible. Simple question.
na unaweza kuwapindua hao.
Yeah, me, I'm worldwide, my man. But
Lakini wenzako wana bajeti kubwa. Wewe ni worldwide, lakini wenzako wana bajeti.
are you proof?
Wanasema wao wanavodai.
Oh.
Lakini pia sio kusema tunaona mavideo yanafanyika magharama makubwa makubwa.
Mimi kama nimefanya collab kubwa ya worldwide.
Ipi?
Ipi?
Ijatoka, ndo maana nakwambia. Kwa hiyo I don't take it easy.
Umefahamu sana gani?
I'm doing my bro, my brother Lil Wayne.
Ah, wewe hapa Lil Wayne unaweza kumlipa Lil Wayne?
Seriously. He's my brother, one blood.
Ah, umefanya kishikaji ki brother.
It's not a bro kishikaji.
Ni kaka yake damu moja.
He's my blood. We share with dad. I'm sharing with daddy. So, but I'm do like brother, then he can pay.
Kwa hiyo mwanapa wewe na Lil Wayne ni tumbo moja.
It's not one in is too much.
So much.
But one, yani we share with daddy.
Your family.
Daddy, you know.
Oh.
Yeah, we share with daddy. So, but daddy you produce ule mzigo ule kwetu umeshare, japo zilikuwa tofauti.
Baba, ulijuaje kama Lil Wayne ni ndugu yako? Baba yako ndio alikwambia?
Nilijuaje? Sasa wewe, yani wewe, I want to ask you a question.
Ndio.
Yani ukaambiwa wewe ndugu yako ulijuaje yani?
Lazima utaambiwa kwamba ndugu yako au labda mmekuwa pamoja.
Ah, ngoja wewe, yani ndugu yako.
Lil Wayne hajawahi kuishi Tanzania. Wewe umeishi Tanzania.
Mimi Afrikasi.
Wewe ujuaje? Wewe umeishi wapi?
Mimi kwanza sio Mtanzania. Umeelewa?
Wewe ni wapi?
Mimi ni Mwafrika, yani Mtanzania na US.
Ushakwenda USA?
America huko black people.
Ushakwenda USA?
I'm living.
Yaani sio kwenda anaishi tu.
Gani wapi?
Hey, I'm living, but so it's not to do ask you when years. So every day, but I mean, I'm living. Sometimes I'm come Tanzania because my mom is Tanzania. My dad is out of Tanzania. You know what I'm saying? Yeah, so far.
So your daddy tell you that Lil Wayne is your real brother.
But I don't tell.
Eh.
I'm ugly. I'm in my eyes I see.
You see.
Yeah.
Even me, I see Pimbi is my brother.
I prove.
Even me, I see Pimbi is my brother because I see
I prove because my daddy on your house, on you know what I'm saying, on your house, he come really wine.
on his house.
So yeah, man.
Oh.
So I'm eating together food, ugali, rice. So my daddy says, this guy, your brother.
Hongera sana. Mimi nataka nimalize na hili ya Harmorapa. Tupe kwanza ile micharazo yako kidogo, tupe micharazo.
Charles who?
Unaimba au uimbi?
I'm saying I'm rapper, you know what I'm saying? But I mean, maybe I'm gonna do freestyle. So, but I don't need to say like that, you know what I'm saying?
Na freestyle, freestyle. Tupe freestyle.
Like who are you? Who want you? So far, so good. I gotta know me, King Rapper in Africa, young brother of Lil Wayne. But today we meet, we see you and the PP, the director, you know what I'm saying? But now I'm puller. I'm see this phone like is a ka ka wa oh yo.